Aje bro?
Ah, mimi niko fiti sana bana.
Eh, uko poa?
Ah, mimi niko poa.
Leo mazee nataka nikuulize maswali kiasi.
Ehe, uliza.
Ama nikuulize swali moja tu.
Eh.
Hivi ulipokuwa mdogo ulikuwa unadhaniaga nini wewe?
Ah, mimi nikiwa mdogo nilikuwanga nadhania ya kwamba ati hizi gari ndogo ndogo wanga zinazaliwa na gari kubwa kubwa bana.
Eh. Eh.
Kama pickup inazaliwa na trailer yani.
Bado tu.
Na wewe ulikuwa unafikiriaje ukiwa mdogo?
Mazee mimi nilipokuwa mdogo nilikuwa nafikiria ukikula ile melon na zile tembe zake zinamea kwa kichwa hivi.
Ehe. Eh. Ehe. We!
Na wewe ulikuwa unafikiria nini ukiwa mdogo?
Nani mimi?
Eh,
Nilikuwa nafikiria tu kutumikia Mungu kwa njia kubwa.
au sio?
Eh, kuhubiri injili kwa mpigo tena sana.
Haya, pamoja. Hemu wapatie moja mbili hapo.
Yeah?
Wapatie injili moja mbili tatu hapo.
Ah, ninaweza kuhubiri katika kitabu cha Wafalme wa Pili mstari wa 7, maandiko inasema hivi.
Unasema aje?
Inasema ya kwamba uchukue hatua, yani title inasema lazima mtu achukue hatua, kama vile wale Wasamaria wale walikuwa wanne wenye wako na ugonjwa ya nini ya ukoma, walikaa wakaona wakikaa hapa watakufa na wakienda kule watauawa na wale Washami.
Eh. Ah, sawa sawa.
Sasa wakachukua hatua na Mungu akaonekana kwa njia kubwa.
Ndio hivyo kabisa. Kila mtu kuna kitu anatumikia.